Majina naitwa Neema David Mwankina, ni mwanasaikolojia natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Niko hapa kwa ajili ya leo, kuna semina ya wamama kwa ajili ya single mother parents. Ushauri wangu mkuu kwa wamama kwamba wanaweza kama wakiwezeshwa kuwalea watoto katika maadili yote yanatakiwa. Malezi na makuzi ya watoto ni muhimu sana kwa wamama ambao wako single parent.
Kwa hii hatua mama ni ya muhimu sana katika unyonyeshaji wa watoto wetu. Tujenge kitu ambacho kitakuwa kizuri baada ya mataifa yetu baadaye. Sisi tunapoenda huko tunazeeka. Mimi mama yangu simemwona pale. Alisema mimi ni mzee. Ni mzee tayari. Na mimi sinaelekea huko huko. Kwa hiyo sasa kama mama yangu angenizaa labda asingeninyonyesha au asingenilea katika ile jamii katika upendo. Mimi kweli hata mama yangu anajua nina upendo sana na isingeni nilipojisoma ni mtoto wa pili. Zile tabia zote za watoto wa pili nitamwambia daktari wangu siku moja andae niwafundishe tabia za watoto wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa tano. Yaani mimi najionaga zote ninazo. Na nahisi mamangu alisupport katika kunilea. Kama ningekuwa sina, nisingekuwa sina mapendo. Hata kumuuliza mamangu. Wote mimi nawapenda ndugu zangu wote, hata akiwa na shida naumia. Na hisi labda nilinyonya sana, alinijali sana, I don't know. Na kipindi kile alikuwa hajui. Kwa hiyo hii hatua mdomoni wa mamangu ninaomba tuiweke makini kwa sisi ambao tunategemea kupata watoto.
Faraja Mununa ni muuguzi afya ya jamii. Niko hapa leo nimealikwa kwa ajili ya TAM Care, na ushauri wangu mkubwa ni kwa ajili ya wababa wanaotelekeza watoto, ambapo inapelekea mama kuhangaika na mtoto peke yake na inakuja kuleta ile watoto kukosa haki zao za msingi na kuingia katika makundi yasiyofaa, mfano kuzurura mitaani.
Jina naitwa Pili Eponda, maarufu Sister P, ni mkazi wa Bagamoyo. Nimejifunza jinsi ya kuwezeshwa kwa sababu wanawake tukiwezeshwa tunaweza. Hapa kuna mafunzo yanatolewa jinsi ya kuwezeshwa sisi angalau japokuwa hatuna wenza, lakini tunafundishwa jinsi gani ya kupambana sisi wenyewe japokuwa hatuna wenza na maisha yakaendelea.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.